Mitambo. Mitambo hodi.
Wewe nini tena?
Mbona unakuwa mkali?
Hebu eleza bwana haraka haraka bwana, asubuhi mimi nataka kunywa chai, sitaki wageni nyumbani kwangu, umesikia?
Sawa bibi. Shika. Nimejitahidi mpaka nimeijua akaunti ya yule kijana. Alafu huyo kijana kumbe ni mwanasheria na ofisi yake naijua ilipo.
Kwanza nikusaidie nini?
Nataka unieleze ukweli. Ilikuwaje mpaka nikakuona na yule mtoto? Hicho ndo nachotaka mimi.
Wewe, huyu si mtoto wa ndugu yangu?
Sio kweli. Wewe kuna kitu utakuwa unanificha wewe. Yule mtoto kama ukumteka nyara wewe, sio bure.
Sasa kama ni mke wa mtu, tunafanya nini hapa kanisani? Tunafanya nini?
Ila mimi sio mke wa mtu. Sema nilikuwa mke wa mtu. Na mume wangu alifariki miezi michache baada ya sisi kufunga ndoa.
Mume wangu alifariki. Kwa hata nguvu za kumuita mmeo bado unazo.
Ila sio mume wangu. Aliyekuwa mume wangu alifariki miezi michache baada ya kufunga ndoa.
Kwa nini hukuniambia?
Ila sikukwambia ukweli kwa sababu nilijua utanikataa mimi.
Uliogopa. Uliogopa. Uliogopa nini? Ningekupiga, ningekupeleka jela, ningekuua.
Niliogopa hela alikuwa ungejua kwamba mimi ni mjane ungeniacha.
Basi nakuacha sasa.
Ila ni please. Ila ninakupenda mwenzangu, please usinifanyie hivi. Ila ninakupenda mpenzi wangu, please.
Ungeniambia ukweli ujue kama nakuoa au sikuoi.
Jamani, hiyo ndoa ipo au haipo? Amweni haraka haraka basi. Mimi nataka kuwa nyumbani kwenda kufua kabla jua halijazama.
Kwa sasa sina uhakika tena naweza kuoa. Shh. Siwezi kuoa mwanamke mwongo kama wewe.
Ndugu zangu, naomba usikivu.
Ndoa ipo haipo?
Tutajua. Naona kupiga kelele kwenye nyumba ya ibada si vema. Tutoke nje tukapunge upepo.
Hapana. Tukaeni tutulie jamani. Hilary anarudi sasa hivi na kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini tutoke nje tukaongee kwa utulivu kuliko kuendelea kupiga kelele kwenye nyumba ya ibada. Tutokeni. Na kama kuna mtu ana jambo la muhimu nyumbani anaweza kwenda akarudi baadaye. Tutokeni nje. Tutokeni. Twendeni.
Sasa fundi, naomba unisaidie kutoa GPS katika hii gari.
Kwa nini unataka kuitoa?
Naitoa kwa sababu sitaki bosi wangu ajue sehemu ambayo nilipo, kama ananitrack hivi.
Wewe ni kama unataka kunitia mimi matatizoni.
Sasa fundi, hapo nakutiaje matatizoni wakati mimi nakulipa mzigo wako aisee ukimaliza kazi?
Kama unataka kuiba gari je?
Woi. Kakangu, mimi nikaibe gari ya mtu ya nini huku mjini? Yaani mimi shida yangu ni moja tu, kwamba bosi wangu asione gari inapokwenda.
Alafu waje wanikamate mimi, mtoa GPS. Ah, utanisamea dadangu.
Kaka, ngoja nikwambie. Basi naomba unielekeze hiyo GPS ilipo niitoe mwenyewe. Halo bosi.
Mambo vipi mrembo?
Poa bosi.
Ah, sasa umesikia? Nakutumia 200,000 hapo ili uende saluni kajiandae.
Bosi, nashukuru sana lakini mimi sina haja ya kwenda saluni. Niko sawa tu.
Nataka uende kwa ajili yangu. Nataka ukafanye scrub, ukatengeneze kucha ili tuonane baadaye.
Samahani bosi, leo sitaweza ku... Halo? Yaani bosi ametuma hii hela. Hivi bosi ni mzima kweli yeye? Ah.
Matingisa, ngoja nikwambie.
Sema.
Hii dunia unayoiona wewe ina mambo mengi sana ndugu yangu.
Wewe mwanamke vipi bwana? Bado tunarudi kwenye mambo ya ndugu yangu tu.
Unaweza ukatembea usiku wa manane, wakatokea vibaka wakakukaba na vile vile ukapoteza maisha.
Yaani wewe unakunitisha mimi? Mitambo wewe unanitishia maisha mimi kweli?
Wewe usinitishie uhai wangu. Ulitaka nifanye nini?
Sikia nikwambie wewe. Huu mji ni wangu. Huu mji huu ni wangu. Mtaa wote unauona ni wa kwangu mimi. Kwa nikitaka nikumalize na kumaliza muda wote kuanzia sasa hivi. Ukitaka kunipa habari za huyo mtoto, nitafute kabla ya majua mawili hayajazama.
Atakayempiga mwenzie lungu la kichwa na ndo huyo mshindi. Ode, naomba 5,000 yangu la kwa asubuhi, na shida nayo mimi.
Yaani amependeza sana. Hasa huyo mwanaume.
Kwa hiyo wewe Mama Silvia, ukaona mwanao ujana wake aulie huko uzee wake aje kumalizia kwa mwanangu, si ndio?
Ha? Huyo mwanao ni kijana yule.
Kwani umesikia ameoa wewe?
Kuona kuachika ni nini?
Sasa kama si kitu, kwa nini hamkusema ukweli? Mmeficha ficha mpaka leo tuwavishe shela, si ndio? Amna haya kweli nyie.
Subiri maamuzi ya mwanao. Wewe boboja tu uko nje.
Sasa hata kama atafanya maamuzi, mimi nitapinga. Hatuwezi kuoa uchafu
We, subutu, mwanangu hawezi kuwa.
Jamani!
Tulia.
Mbona hamjiheshimu? Nyinyi ni watu wazima sasa. Na isitoshe nataka nikwambie, mnaleta picha gani mbele za watu kama hivi? Eh? Hebu angalia. Picha gani hii mnayoleta?
Acha nimfunze adabu huyu, ili akitoka hapa kamfunze mwanae naye adabu.
Tulia Mama Hilali, na wewe Mama Silvia, tulia kama maji mtungini.
Mbona hamna aibu nyinyi? Eh? Na yoyote kati yenu atakayeleta ujinga atapambana na mimi. Sawa?
Hilary, please. Niliogopa kukuambia kwa sababu nilijua utanikataa. Hilary, please.
Nisikilize. Nataka kubaki peke yangu, sihitaji mtu yeyote. Toka. Sylvia, toka. Wewe. Sihitaji kusikia kitu chochote. Sihitaji kuongea na mtu yeyote. Sihitaji mtu yeyote kwenye macho yangu. Toka.
Unatakiwa kujua hili swala bro. Sylvia ni mjamzito.
Tena mkosi gani mimi? Hilary kakataa kuniona. Hamna tena, mimi nimeachwa. Leo nani kaniloga mimi? Nani kanifanyia ubaya hivi?
Sikia, haujalaniwa na mtu yoyote, ni mitihani tu ya maisha. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Nani aliyomtumia picha? Leo nani kamtumia picha ile?
Sijui, ila nitajua.
Leo tuko hatarini, tunawindwa. Yaani kama mtu kaweza kutuma picha, kaweza, ina maana Mungu wangu, leo tuko hatarini, siri zetu zote ziko wazi, tumekwisha. Leo tumekwisha. Tumekwisha leo. Tumekwisha leo, tumekwisha. Oh my goodness. Tunafanyaje? Tunafanyaje sasa?
Ni kweli Sylvia ashawahi kuolewa.
Mara ngapi? 1, 2, 3.
Sylvia aliolewa mara moja, na kwa bahati mbaya mume wake alifariki. Yeah.
Wewe si ulisema kwamba wameachana wewe?
Kufariki na kuachika vyote ni kitu kimoja.
Familia yenu waongo nyie, tena waongo sana. Hamna hata haya. Mmekalia uongo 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 uongo.
Ni Diana amezima hadi simu.
Waongo adabu nyinyi ndio hamna adabu. Familia gani mbovu nyinyi? Mnakuja kutuharibia tu ukoo wetu.
Mama. Kitu gani? Mama yangu kipenzi. Mama, naomba acha kuniaibisha mbele za watu basi.
Unasema nakuaibisha. Mimi nakuaibisha.
Mama, kama kuna mtu yeyote anayekukosea hapa siku ya leo, naomba nisamehe mimi, kwa sababu mimi ndo nimekuleta hapa na hawa watu ni mimi ndo nimewaleta hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote mama anakuudhi, anakukosea kwa namna yoyote ile, nisamehe mimi mwana.
Kwa hiyo hata kama nikitukanwa, ninyamaze tu.
Siavumilie. Vumilia mama. Vumilia.
Mama, kama kuna mtu yeyote anayekutukana mahali hapa, nichape mimi. Tukifika nyumbani fimbo nitachuma mwenyewe, unichape mama yangu uridhike, sawa? Haya ndugu zangu, nitafunga ndoa leo na Sylvia tena sasa hivi.
Mwanangu mimi hawezi kuoa mjane.
Huu mlango utakuwa wazi kwa dakika 2 au 3. By the way, umndani watu muhimu wanaohitajika ni watu watatu tu. Ni mimi, Sylvia na mchungaji. Kwa hiyo basi, kama kuna mtu yeyote, narudia yeyote, anayetaka kushuhudia tukio hili, karibuni. Na nikifunga mlango, sitaki mtu yeyote tena aingie ndani.
Yajayo kwenye siri.
Mbona upande?
Tunaona baadaye Sylvia.
Ona, kinamliza nini kama sio unafiki?
Hivi kwa ugumu wa siku ya leo, ingekuwa wewe ungecheka sasa hivi?
Nimekuona mida ile pale kanisani pale. Ila wakati ana sita sita kumuoa Sylvia, nikaona wewe ukaona tamani kama uoe vile.
Kama nimekosea mimi nitaondoka, lakini lengo langu sio kukosea. Samahani, endelea kukaa. Samahani.